Wanasema kwamba ukistaajabu ya Musa ya Firauni hautotamani kabisa kabisa hata kuyasikia. Bwana, leo kuna kioja. Of course ilikuwa ni jana, sio leo. Leo hii tayari ni Jumatano, ilikuwa ni jana Jumanne kilitokea kioja kutoka Zanzibar kule, tunaweza kuita ni kioja cha mwaka ambapo mwizi mmoja aliingia kwenye nyumba ya mwandishi mkongwe tu wa ITV Zanzibar anaitwa Faruku Karim, akaiba nguo, akaiba viatu na kisha akaingia kwenye gari ya Faruku kuchukua power window, lakini katika mazingira ya kutatanisha hakuondoka tena kwenye gari hiyo. Yaani mara tu baada ya kuingia kwa lengo la kuiba na kuondoka, hakutoka kwenye gari, akalala usingizi pale pale. Barabara ilikuwa ni asubuhi ya jana. Ilikuwa ni asubuhi ya jana, jana Jumanne asubuhi, wenye nyumba waliamka wakagundua kwamba kuna mtu asiyemuelewa amelala kwenye gari yao. Sasa hii iko namna gani? Ikabidi wapige simu polisi. Sasa wakafanikiwa kumkamata huyu jamaa akiwa amelala fofofo tu kwenye gari, na alikuwa chini ya ulinzi mkali. Akarudisha vitu ambavyo alikuwa ameiba kwa wahusika na kuelekea kituoni kwa ajili ya mahojiano. Sasa sijajua tumuite vipi huyu mmiliki wa gari, kwamba liliwekea ulinzi kidogo ama pengine mwizi mwenyewe alipitiwa tu kwa sababu ilikuwa ni alfajiri. Inawezekana alipitiwa tu mwenyewe, au inawezekana ulinzi ni muhimu tu kwenye mali zetu ili kuzuia wezi wasije wakaondoka na mali hizo. Unaweza kuacha komenti yako, na hizo picha ambazo unaziona hapa ni picha halisi ambazo zilipigwa mara baada ya watu kufika pale. Jamaa ikabidi achukuliwe kupelekwa kituoni kwa sababu haikuwa hali ya kawaida. Yaani mwizi anaingia kuiba halafu analala kwenye gari. Of course unaweza kufikiria pia yaani mwizi anaingia kwenye gari yako kuiba tu atoke chapu, analala kwenye gari anasinzia kabisa usingizi. Tunaweza kusema mwizi hakuwa serious huyo.